Amani za Rahmani, kudra zake manane, na ulinzi wa Kahari uwe juu yenu, wapendwa watazamaji.
Kudra zake manane na ulinzi wa akahari vyenu wapendwa watazamaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhui, alhamdulillah, vipi hali yako wewe?
Vipi hali mzee? Alhamdulillah.
Mzima?
Kipindi chetu cha Sharbati ya Roho leo tumeandaa nini kwa ajili ya watazamaji?
Na oh, leo shekhe, kuna mambo mingi sana, lakini naona sana tena, lakini nitakuachia wewe uanze.
Mambo mazuri, naona mashallah meza imejaa. Naam, naam, naam.
Maanake naona hapa kama umetutengenezea jawafa.
Mr. Jawafa ambaye ni pera, tuna vile vile Mr.
Allahu akbar. Yes, mashaallah, mashaallah.
Strawberry ambaye ni moja katika matunda yenye afya tele ndani yake, faida nyingi.
Strawberry yanaitwa istiwaiya kwa Kiarabu.
Naam, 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 naam.
Naam,
Vile vile tunayo maji na tende na barafu, lakini maudhui ya leo ya roho, maana yake ni sharbati ya roho.
naam, naam. Sharbati ya roho ya wallah.
Naam. Katika vipindi vilivyopita tumezungumzia mambo mengi, lakini leo tumetaka kuzungumza mwezi mtukufu Ramadhani, hasa tunapozungumzia hadithi tatu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maudhui ya leo, naam, sallallahu alayhi wasallam,
Hadithi ya mwanzo, Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba
ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi,
ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani kwamba hii ni amri itokayo kwa Allah na ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitekeleza, akaamini moja katika nguzo za Uislamu wake, lakini pia akahtasib, akawa mwenye kutaraji thawabu njema zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita.
sallallahu alayhi wasallam. Naam, jalla jalaluhu, yaliyopita.
Sharti kwanza mtu aijenge imani yake, ajenge kwamba wakati anafunga awe anajua kwamba ni amri itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nasimamisha nguzo miongoni mwa nguzo tano za dini yangu.
Naam, naam, nguzo ya kiimani.
Turudi katika hadithi ya pili kwa Abdul Aziz, lakini pia naam,
Naam. Hadithi ya pili inasema man qama Ramadhan imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
wahtisaba, naam, naam, atakayesimama kisimamo cha usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani ile tumezungumza katika hadithi ya mwanzo, na akataraji thawabu njema zitokazo kwa Allah, basi huyo atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita.
Naam.
Lakini pia tutafafanua vizuri zaidi baada ya kumbuka hadithi hii ndio tuanzie baada ya kutia viungio vyetu vya juisi ya leo.
Tu
Kwanza kabisa tunaanza na mapera, Mr.
biidhnillah, bismillah. Mr. Pera.
Pera. Tumwanze Mr. Pera akiwa ndio anaingizwa kwenye jagi, pera aliyosagwa
Yes. Huyu ameshatayarishwa, sio?
kwa ajili ya juisi. Naam, yuko vizuri kwa sababu kwa kuokoa wakati mtazamaji asione tunamenya menya tunafanya hivi, kwa tumefupisha wakati wa kutengeneza juisi hii ya leo.
Yes. Yes. Naam.
Lakini pia tunaye Mr. Strawberry hapa.
Yes.
Naam, mpendwa mtazamaji, mambo bul.
Bul bul.
Naam, hii vile vile zinatiwa humo, ni juisi moja katika juisi tamu kabisa, Akhoi Abdul Aziz.
Mimi nimeshaanza kujiramba kuanzia sasa hivi, manake zile juisi zilizopita shekhe zilikuwa mashallah na tambala.
Naam, na tambala wanasema. Naam,
Na mpendwa mtazamaji, ujue kwamba hapa juisi zote zinayotumiwa, sukari inayotumiwa hapa ni sukari ya Mr.
tuseme mpaka hapa. Naam, naam, tende tende tu, hatumii sukari kama ni sukari.
Tende. Yes.
Kwa hivyo tutatia Mr. Tende hapa kutosha. Naomba katangawizi kidogo, Akhi Abdulaziz, Mr.
Mr. Tangawizi.
Tangawizi, Mr.
Unajua tangawizi una mkate tu namna hii.
Ginger kidogo tu wakuleta ile huyo mkubwa sana, ungemkata mara mbili Sheikh Abdulaziz.
Inshallah shekhi wangu.
Unachosema ukatia ipo tayari hapa. Naam. Basi hivi mambo yako bul bul. Mtazamaji anaweza kutuuliza kuhusu masuala ya qiyam.
Naam.
Bila shaka tunajua saumu kwamba ni kufunga.
Aiwa. Naam.
Katika kipindi kimoja tumezungumza vizuri kabisa aina tatu za wafungaji.
Za wafungaji.
Kipindi cha kwanza mtazamaji asikose kufuatilia. Lakini man qama ramadhana imani wa ihtisaba, atakayesimama kisimamo cha usiku, je, tarawih inaingia?
Wahtisaba.
Naam, inaingia.
Naam. Inaingia tarawih.
Je, qiyamu tahajjud ya usiku inaingia? Naam, inaingia.
Inaingia.
Kwa hiyo katika wakati huu baada ya saa lisha tuseme, kuanzia wakati huo mpaka kabla alfajiri ni wakati wote wa qiyam.
Naam.
Lakini pia mtu awe anazingatia hadithi kama hizi, man qama man sama Imanan, akiwa naamini wakati nafanya kazi zangu hizi, kwa sababu innamal a'malu, amali yote, amali zote kupimwa kwa nini?
Naam. Binniyat, kwa nia.
Kwani kwa sababu nia yake mfungaji asiwe anafunga ili mradi amefunga, la, iwe daima yastahdhir, anaenda nayo hii nia mpaka atimize saumu.
Ala na tena anaijaddid.
Anaja kila siku kila siku kila siku, kwa sababu awe sambamba na nia. Kwa hiyo atakaye sali qiyamul layl, ikiwa ni tarawehi au qiyam mwenyewe nyumbani, imanan, kwa imani, na akahtasib al-ajr ila Allah subhanahu, min Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka huyu atakuwa ni mwenye kusamehewa.
Naam. Naam. Wahtisaba
Ni fursa adhimu na adimu iliyoje Allah kujalie uwe hai mpaka ndani ya mwezi wa maghfira, mwezi wa kusamehewa.
kubwa sana. Amin. Amin, Allahumma amin.
Hadithi tatu akhui, tutakwenda katika hadithi ya tatu baada ya kidogo.
Shekhe, kabla hatujaenda kwenye hadithi ya tatu, kuna kisa kidogo cha qiyam al-layl.
Naam, ndio, tafadhali. Naam.
Kuna mama mmoja, Mungu amjalie kila la kheri, alitia nia awe kwenye Ramadhan, amke usiku kutokea Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya mwisho.
Amin. Mpaka mwisho.
Allah subhanahu wa ta'ala akampa uwezo kujiandaa. Kujiandaa huo alijiandaa kabla ya Ramadhani.
Naam.
Kwa hiyo ikawa ni mfululizo, pamoja na Ramadhani ilivyoanza akawa ana kitu cha kawaida.
Ndio. Ikawa kama kitu cha kawaida tayari. Ameshazoea.
Basi ikawa yeye kila akiamka usiku anamwamsha mumewe, mume wangu amka tusali.
Ndio. Mama. Ndio.
Mumewe anamwambia inshallah, halafu anarudi usingizi mtamu shekh, piga blanket lizito lizito blanket.
Piga dozi. Piga blanketi. Allahu akbar. Naam, naam.
Basi yule mwanamke Mungu akamjalia akaendelea hiyo hiyo taratibu, kila akiamka anamwamsha chuma akiamke, yeye anakamilisha, anaamka anasali, akimaliza kusali anasoma Qurani, akimaliza anafanya istighfar, halafu hivyo hivyo anarudi kusoma Qurani.
Anamwamsha chuma kiamki. Ndio. Ndio.
Ilmuhimu ana amali zake mwenyewe ambazo vile vitendo vinamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Vitendo, ibada. Allah. Ndio.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kwenye usiku, katika mausiku akaona ishara ambayo ile ishara inaonesha kabisa kama huu usiku usiku wa cheo, Lailatul Qadr.
Usiku wa cheo. Ile Lailatul Qadr. Na hapa ndio tunakuja katika hadithi ya tatu inahusiana hicho ambacho mkisema hapa Aziz.
Allahu akbar, Allahu akbar, alayhi salatu wassalam, sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad sallam,
Mtume sallallahu alaihi wasallam msemaji, msalie Mtume. Na tena na tena anasema sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama kisimamo cha usiku kwa ajili ya qiyam katika usiku wa cheo Lailatul Qadri kwa imani ile ile na akataraji thawabu njema zitokazo kwa Allah, atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita.
alayhi salatu wassalam. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, wacheo. Naam, naam.
Yani uingie katika Ramadhani una maghfira tatu kama hizi. Akhui Abdulaziz, afu mwenye kuharamishwa ibada hujafanya, saumu hujafunga, unafunga na kimada, qiyamu hujaonekana, Lailatul Qadri upo madukani unajiandalia kikoi na fulana ya Eid.
La ilaha illa la ilaha la ilaha huja kana la ilaha illa Allah.
Hasara kubwa iliyoje akhui kubwa.
Hasara kubwa Sheikh, kubwa sana.
Tu blend kwanza hiyo shetu.
Tublendi Sheikh, alafu takamilisha story yangu.
Bismillah. Tornado.
Tornado twende.
Ala sura yake ina basi bismillah.
Inaendelea bado? Bado inaendelea.
Bismillah.
Sheikh, umeanza hiyo ndugu yake tornado.
Naam. Inalainisha hiyo.
Yes.
Hapo nampiga tornado baba.
Safi kabisa.
Tornado sasa.
Mpendwa mtazamaji, juice hii inayotayarishwa hapa na Sheikh wangu mpenzi,
Naam.
manake juice na huku tasbih, juice huku istighfar, na juice ya roho.
Naam. Na juisi ya roho.
Allahu akbar.
Kisa chetu kabla sijakuonyesha juisi yetu.
Kisa chetu, akaona ishara, yeye anasoma Qur'an,
Ndio.
akawa anaona kuna mwanga una karibu, kama unatoka kutoka juu hivi unateremka, kama unakuja kwake vile
Unateremka hivi. Ndio.
kwenye dirisha ile. Akashtuka kwanza kutizama hivi, akastop kusoma, kustop vile ule mwanga kama unaondoka unapotea.
Ndio. Subhanallah.
Akakamilisha tena kusoma, kuja kusoma tena hivyo hivyo, akauona ule mwanga unaanza kurudi tena.
Mwanga ukarudi. Allahu akbar.
Akainuka pale akaenda kumwamsha mumewe, mume wangu mpenzi, amka leo, usiku huu wa leo ni usiku ndio wenyewe huu shekhe, Amka mume wangu.
Amka. Ndio ile siku. La.
Inshallah mke wangu nitaamka. Blanketi lizito lizito.
Illo, inna lillahi.
Ash. Mkewe akaenda pale akakamilisha mwenyewe harakati zake, akaomba dua zake, akasali sala alikuwa kajaliwa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lakini sasa mume hasara kaipata.
Hapa tunakuja katika maswala ya moyo.
Subhanallah.
Moyo ukimtambua Allah, moyo ukimkubali Allah.
Engine. Naam.
Nimesema katika moja ya vipindi vya juisi ya roho au sharbati ya roho, tumesema kwamba moyo ndio injini ambayo unaendesha viungo vilivyobaki, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa inna fil jasadi la mudgha, katika kiwiliwili hichi kuna kipande cha nyama.
Naam. Sharbati ya roho. Naam. Kweli kabisa. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Kipande cha nyama.
Idha salahat saluha sairul jasad wa idha fasadat fasada au fasada sairul jasad.
Sairu jasad. Sair. Naam.
Hicho kipande kikiwa kizima hicho, uzima wake iwe kuna imani, kuna utakwa, kuna uchamungu, kuna wema, kuna kila aina ya kheri ndani ya moyo huo, bal hata mabaya haingii kwa sababu imejaa wema.
Ndani ya kinyama hicho. Naam.
Kama glasi ya Abdul Aziz, glasi kama hii ukijaza maji kuna kitu kingine kitakubali.
Wallahi. Naam.
Vile vile moyo ukijaa akhira,
Haikubali chochote chingine. Ukitia chochote chingine na kwa ile maji yanatoka.
basi ukimtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka moyo wako utakuwa unaenda kwa muradi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Jalla jalalu.
Hiyo yani inaonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani amemwambia quudu ma'al qa'idina, laleni pamoja na wanaolala.
Ma'al qaidin.
Hasara kubwa iliyoje akhui Abdul Aziz, huwa miongoni waliopata hasara.
Subhanallah alazim.
Mtume anasema hatoharamishwa khaira Ramadhan isipokuwa almahrum aliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Nitasaga kidogo kama naiona akhui Abdul Aziz haijasagika vile vile inavyotakiwa.
Haijasagika sawa. Ipige tornado.
Naam, bismillah.
Bismillah.
Uzuri wa juisi hataki mambo mengi, ni pera, strawberry au faraula, alafu na Mr.
Kabisa. Tena wala haichukui muda mrefu.
Tende na tangawizi kadogo, Tumemaliza.
Mr. Pera kweli.
Naam, sasa hebu tuionje Abdul Aziz.
Tayari mambo supu kabisa.
Mashallah, mashallah, ile muonekano wake tu shekhe, Allahu akbar. Aha, bismillah, bismillah, kila kitu Abdul Aziz ni bismillah, ni bismillah.
Bismillah. Naam, naam.
Sijakaanguka hapa mtazamaji, leo zamu yako.
Leo zamu yangu Sheikh.
Na bismillah, bismillah. Nitamanisha Sheikh Abdul Aziz. Hiyo kwangu eh?
Naam.
Basi bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah. Bismillah.
Ndio.
Allahu akbar.
Ndio yenyewe haswa. Naam.
Imekubali kabisa. Bismillah rahman rahim.
Kabisa, kabisa, bismillah. Ona Ismaili kule anameza mate.
Cameraman amemeza mate. Tutakuwekea kidogo.
Inshallah sijali.
Bismillah.
Sema.
Mpendwa mtazamaji,
Naam.
juisi ya roho.
Naam. Unaweza kuita milkshake, unaweza kuita juisi, hii inakusanya hapa na pale.
Tena milkshake bila milkshake.
Allahu akbar.
Hatari hiyo.
Naam.
Yalla bismillah shekhe
Basi turudishe pale ili tumalizie.
Tumalizie.
Naam.
Bismillah.
Sasa akhui Abdul Aziz, swala la kutumia wakati wako katika mwezi mtukufu Ramadhani, pamoja na hadithi hizi lazima tuzingatie ibada za mchana na ibada za usiku.
Naam. Za usiku kabisa.
Ibada za mchana ni nyingi sana, inakutosha kwamba uwe katika ibada katika masuala at-tahalli wat-takhalli, kujipamba na kuachana.
Kweli. Naam. Na kuachana.
Hili ni swala muhimu sana watazamaji.
Kwanza kuacha halafu kujipamba.
Na at-takhalli afa at-tahalli, kwanza uachane, na kuachana ni ibada.
Atakhali halafu tahalli. Naam. Naam.
Watu wanafikiri kwamba kuacha pombe anasema sio ibada.
Naam. Subhanallah.
Wewe umekatazwa kuiendea ile pombe, hujaiendea ni ibada tayari.
Kweli. Naam.
Wanafikiri wao kuto kunywa pombe ndiyo ibada.
La la la.
Kuto kunywa
Kutokunywa na kwenda kwanza. Maana kabla hujaanza kunywa si lazima uende.
na bila shaka, bila shaka.
Naam.
Sasa yote kuachana na swala la kunywa pombe peke yake yenyewe ni ibada.
Naam. Ni ibada.
Vile vile atahalli, kujipamba na ibada mbalimbali, kujipamba na wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa ili nipate kutimiza uzuri wa tabia.
Alayhi salatu wassalam. Makarima. Allahu akbar. Naam.
Amekuja kwa ajili ya kutimiza uzuri wa tabia.
Uzuri wa tabia.
Ndio maana akasema katika hadithi nyingine, Aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama ahasinakum akhlaqa, wabora kabisa ambao watakuwa karibu zaidi na Mtume.
Akhlaqa.
Mpendwa watazamaji, unataka kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jipambe na tabia ambazo ni njema.
Asante wassalam. Njema.
Bila shaka hapo, kwa kadri mtu anavyozidi kujipamba na tabia njema, hasa katika mwezi wa Ramadhani ambapo tunashuhudia baadhi ya watu, akhuyu Abdul Aziz, yataafafun, wanakuwa wakali, wanakuwa wanaghadhibika kwa sababu au bila sababu, akiingia nyumbani ni umeme shoti baruti.
Subhanallah. Lakini shekhe, miongoni mwa vitu vya kuvizingatia, yani mtu akishakuwa kwenye hali hiyo ya Ramadhani, kwenye Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kama wanavyosema mwezi mtukufu wa Ramadhani mashetani wanakuwa wamefungwa.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Amefungwa. Maradatu shayatin, mabingwa.
Kwa hiyo sasa ile pale yule mtu anakuwa yeye ni mwenyewe sasa.
Ndio.
Vipi ailee
Aidhibiti.
ile nafsi yake ile, vipi aweze kuidhibiti?
Naam. Ya akhi, jambo la rahisi la akhu Abdul Aziz, kwa sababu wewe unaona mazingira yote yanakusaidia.
Ni chance kubwa. Naam.
Watu wote wamefunga, watu wote wanajizuia matusi, watu wengi wanajizuia uzinifu, wanajizuia pombe.
Wallah. Naam. Naam. Naam.
Mazingira yote yanakusaidia wewe uwe mwema.
Kweli.
Na ilmu ya kinafsia, wataalamu wa kisaikolojia ya mwanadamu, kwa wale ambao wanajitahidi kuleta masuala ya tauba, huu ni mwezi ambao mtu anaweza kujizoesha tabia mpya na akajipamba nayo, na anaweza kujizoesha kuachana atahalli watakhali, anaweza kujizoesha vile vile kuachana na tabia na akaiacha.
Naam. Wallah. Wallah. Naam. Naam. Natabi. Naam. Acha.
Wanasema hivi ya kwamba mtu akijizoesha jambo fulani kwa muda wa siku 21, basi huyo ataweza kuwa hilo jambo kwake ni jambo endelevu.
Naam. Naam. Kweli.
Na akijizoesha kuachana na jambo, kwa mfano ameamua leo kuacha sigara, ameamua kuacha uzinifu, ameamua kukaa mbali na kimada, ameamua kuacha pombe, na akawa khalis na Mwenyezi Mungu akaona ukweli wa moyo wake, basi siku 21 ni siku tosha kabisa za kwa mwenye kuacha tena ataacha maisha yake yote.
Naam. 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 Ha.
Lakini sasa Ramadhani sio siku 21, Sheikh Abdul Aziz, au 29, ni zaidi ya hivyo.
Siku 30 au 29. Naam.
Na maana ni fursa adhimu na adimu mtu ajizoeshe katika masuala.
Kubwa kubwa. Tena tukizungumzia ndugu zetu waliokuwa na mtihani wa kuvuta sigara, ni chance kubwa, manake wao sana sana wanafanya nini?
Ndio.
Asubuhi yote ile mambo shwari mpaka magharibi, ishadhiniwa tu.
Mpaka magharibi. Ndio. Hii ina maana nini Sheikh Abdul Aziz? Ina maana kwamba wanaweza katika siku za kawaida anaona kwamba hawezi kabisa.
Aha. Kweli.
Ramadhani inakuja kumuakidishia jambo kwamba kuachana sigara unaweza, dalili umeweza kuacha saa zingine masaa 17 hapa Omani hapa tunafunga saa zingine masaa 17 mpaka 17 na nusu.
Naam. Ewa. Kweli. Kweli.
Masaa 17 katika asilimia ya masaa 24 mbaki masaa mangapi? 18, 19, 20, 21, 22, 25, masaa 6.
17 sema 6 7.
Ina maana siku nzima takriban umeliweza.
Naam.
Ikiwa ina maana unaweza, sheitani tu anakuambia bado wewe hauwezi, utakufa.
Kweli, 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 kweli.
Utakufa. Kwa hivyo tuzingatie wapendwa watazamaji kwamba Ramadhani ni fursa adhimu na adimu ya kuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni fursa ya kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Mwenyezi Mungu ajalie tu miongoni wale ambao wanaozingatia haya na wakayafanya kazi.
Sana tena. Ramadhani ni nuru shekhe. Unaona? Ramadhani ni nuru.
Ni nuru.
Na mtu akiichukulia nuru hiyo itamnaurisha moyo wake na mwili wake na njia yake kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Asante.
Mpaka hapa tunasema hadi peponi, wabillahi tawfiq.
Kono kono. Hadi poni. Wabillahi tawfiq.